Pindi akiswali mwanamke swala zake tano, mwanamke akiswali swala tano, kataja mambo manne yametajwa. Idha sallat almar'atu khamsaha, pindi akiswali mwanamke swala zake tano, waswamati shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhati farjaha, na akahifadhi mwili wake asifanye machafu ya uzinzi, akahifadhi mwili wake kwa kuvaa vizuri, kujistiri. Wa ataati zaujaha, na akamtii mume wake, dakhalat aljanna, ataingia peponi mwanamke kama huyu. Mwanamke akifanya haya mambo manne amepata nafasi ya kwenda peponi, akiswali swala tano, akifunga Ramadhani, akimtii mume wake, akihifadhi mwili wake, atapata nafasi ya kwenda peponi. Nini maana yangu? Maana yangu nakusudia mwanamke akiolewa amepata nafasi ya kwenda peponi. Na nafasi ya kwenda peponi, moja, kumtii mume. Hii wamependelewa wanawake. Sisi wanaume kwetu haijaja kuwatii wake zetu twende peponi. Ingekuja kwetu wanaume kuwatii wake zetu kwenda peponi, wanaume wengi tungeenda peponi. Lakini imekuja wanawake wakiwatii waume zao wana nafasi ya kwenda peponi. Tena hadithi nyingine imesema ataambiwa achagua mlango wa kwenda peponi. Hii upande wa wanawake, ndoa maana yake ni kitu adhimu, kwa sababu ndani yake kuna fursa ya kuingia peponi. Kama hujaolewa wewe unaonisikiliza sasa hivi, mama yangu, dada yangu, muombe Mwenyezi Mungu akujalie uingie katika ndoa ili upate fursa ya nafasi ya kumtii mume na wewe uende peponi. Jambo muhimu. Nikija upande wa muoaji, upande wa muoaji au waoaji, ndoa kuonesha kuwa ni kitu adhimu, ni kikubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tazawwaj faqad hafidha shatira dini, yule atakayeoa amehifadhi nusu ya dini. Leo ndugu yetu ameshaingia katika nusu ya dini. Sababu iliyompeleka aingie katika nusu ya dini ni ndoa.